Timamu kweli? Eh? Umekaa hapo unajizaliza kama vile malaya kakosa bwana. Ndani hujafanya usafi, vyombo vichafu, au ndio jinsi mlivyolelewa na yule bibi? Sasa kwangu mimi mtanyooka.
Lakini mama, mimi ndo kwanza tu nimeamka hapa. Nilikuwa najiweka tu sawa, wala sijakata kufanya usafi mimi.
Unajiweka sawa? Yaani hapa ndo unajiweka sawa? Eh? Unajilizaliza kama vile mjinga. Au ndo umemkumbuka yule mamako? Kama umemkumbuka mamako basi nenda huko kaburini, kachimba ile shimo ujifukie. Mpumbavu wewe. Haya, pita ndani ukoshe vyombo. Fanya usafi. Muangalie kwanza. Ha! Yaani na bado nitawanyoosha humu ndani tena mtaondoka wenyewe mchana kweupe. Hamnijui eh? Yaani hapa mchezo ndio umeanza.
Even kisi mabusu saba.
Chifu wangu,
Hivi wewe ulidhani ukishirikiana na yule mtoto wa msaliti ndo utaweza kunipindua mimi? Labda nikwambie tu, kunipindua mimi sio kazi rahisi kama mnavyochukulia nyinyi, na hakuna jambo lolote ambalo mnaweza kulifanya katika hiki kijiji halafu mimi nisijue.
Sasa kwa kuwa umechagua kuwa msaliti, na mimi siwezi kukuacha uendelee kuwa hai, lazima ufe.
Siwezi kushangaa katika hilo, kwani najua ndio asili yako. Labda nikwambie, mimi siogopi kufa, lakini hata kama nitakufa, inatakiwa utambue ya kuwa bado hujabadili chochote katika historia ya kifo chako. Najua sitokufa kishujaa, ila nakufa nikiwa napambania haki yangu, haki ya ukoo wangu, pamoja na haki ya kijiji changu.
Haki eh? Unataka haki eh? Huwa napenda sana watu wanaojiamini kama wewe. Basi mtoto akililia wembe huna budi kumpa.
Mkubi! Mkubi! Mkubi!
Vipi? Kuna nini?
Mjomba wako amefariki.
Ha?
Mjomba wako amefariki mtoni.
Mnajua hali ya mauaji
Imezidi kisiri sana katika kijiji chetu. Yaani imefikia hatua mpaka mimi naogopa kutembea usiku. Hata kwenda msituni kutafuta kuni nashindwa peke yangu.
Sijui ni nani ambaye anahusika na haya mauaji. Na tusipokuwa makini, hii hali itaendelea kuwa tishio kubwa sana katika hiki kijiji.
Sawa, lakini tusijisahaulishe kwamba sisi na kijiji jirani tuna migogoro kuhusu mipaka. Huenda wakawa wanahusika katika hili.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Alafu hata mimi nilikuwa nalihisi sana hilo. Yaani nilikuwa nalihisi sasa kama ndio wao, hii vita itakuwa ni kali sana. Na niwaahidi ndugu zangu, mimi nitakuwa mstari wa mbele kwenye hii vita. Liwalo na liwe.
Ujinga tu. Una nguvu gani za kupambana? Kwanza mtu wenyewe mwoga kama nini? Unaogopa hata kuwa mende. Je, binadamu utamweza?
Binadamu. Endelea kunizania hivyo hivyo kwa akili yako ilivyokuwa ndogo. Yaani wewe unaamini akili yako kwamba huyu mtu ni mfupi na bado atabaki kuwa mfupi, si ndio? Sikiliza nikwambie wewe. Sisi watu wafupi tuna tabia kulisi vitu virefu. Umeelewa sijui? Alafu isitoshe swala la vita usimwangalie mtu usoni. Tumeshapigana na wengi. Kingine mimi ni katili sana kwenye swala la vita. Ni zaidi hata ya huyu ndugu yenu sijui Kinje, Kilinje, Kitili, Ngwale zaidi. Tumefanya makubwa.
Baba, inatosha. Jamani, twende mbele turudi nyuma. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye anamuonea huruma sana Mkubi. Hivi unajua Mkubi amepoteza ndugu zake wote. Na ndo alibakiza mtu mmoja tu ambaye ndo huyo ametangulia.
Hapo hapo uliposema ni pazuri zaidi. Mimi kuna kitu bado najiuliza kwenye kichwa changu. Hivi ni kweli yale mauaji ya wazazi wake Mkundatoni waliohusika ni wazazi wake Mkubi? Na kama wao ndio wahusika, kwa nini sasa hivi vifo bado vinaendelea kufanana? Yaani bado vinafanana. Kwa nini?
Wewe baba wewe. Wewe. Mpunguza udadisi. Mbona unakuwa mbea mbea sana wewe? Umeanza kuchimbua makaburi, si ndio? Kaka, hichi kijiwe kimeshanishinda. Huyu cha umbea ameshaanza kuharibu amani ya kijiwe. Kwa mimi naondoka. Huyu bila umbea hawezi kuishi.
Ndio hapo tuongea. Unasikia? Sasa yule kichwa chake hakiko sawa, anaenda na yeye. Kwa mnaamua kuondoka wote sasa. Ili nibaki mwenyewe hapa. Hili ndio shida yenu wana kijiji. Hamtaki kumsikiliza mtu. Yaani mnaamini kwamba mimi hapa kila ninachoongea ni kitu cha umbea. Kila ninachokifanya. Jamani, hiki kijiji napendwa na nani sasa? Mtakuja kuamini maneno yangu kwamba yule kweli alikuwa ni mtu sahihi. Kipindi hiko ndo nimevaa joo sasa na hukumu. Niko na watu na malaika. Ndio hapo simsikilizi mtu yoyote. Ndugu, rafiki, baba mzazi, simsikilizi. Nawaambia hapa imesimama sheria ya kijiji. Msikilize mtu anavyoongea. Oh, umbea umbea. Mungu si ndo kanipa kibali sasa.
Mkubi, vita ambayo unataka kupambana ni kubwa sana na inahitaji msaada mkubwa sana wa watu. Lakini kama unavyoona, kila anayejaribu kusimama katika upande wako lazima afe. Sijui nini utafanya.
Sina hofu ndani yangu Batumba. Hata kama ikitokea nimebaki peke yangu, sintokata tamaa na nitahakikisha nalipa kisasi cha wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla. Batumba, haki lazima ipatikane, hata kama kwa gharama ya kumwaga damu. Mimi naamini miungu ya kijiji hiki itasimama na mimi, na nakuahidi ipo siku nitamuua kwa mikono yangu miwili yule mpuuzi.
Ndopa mbonde ndambasa, vizuri unavyoongea, ila nilikuwa na wazo moja na nina imani kama utalitendea haki basi litaleta mafanikio makubwa sana kwa upande wako.
Ni wazo gani hilo? Zungumza.
Ni kuhusu Mkundatoni. Unajua Mkubi, wewe na Mkundatoni mpo katika vita kubwa sana ambayo ya kupambana nyinyi kwa nyinyi. Kipindi hicho adui yenu akiwa ni mmoja. Sasa mimi ninachokiona ni bora ungemwambia ukweli Mkundatoni kuhusu kifo cha wazazi wake, Ili muweze kuunganisha nguvu na muweze kuupindua huu utawala wa mabavu. Na waamini kwa sababu nyinyi ndio vijana wenye nguvu na tegemezi katika kijiji chetu. Hivyo basi, kama mtaunganisha nguvu zenu, na imani huu utawala wa mabavu utakwisha.
Bila shaka nimemkuta Bikabichi pamoja na yule mgeni.
Ndiyo mtukufu. Lakini pia naweza kuwapa taarifa kama uko hapa. Bibi. Bibi.
Oh. Hubali na malako kabado mfyeto. Na kuuliza wewe ni nani na unatoka wapi?
Samahani chifu, bado hali yake haijarudi kama binadamu anayejitambua.
Bado sijakuelewa una maana gani?
Namaanisha hivi, amepoteza kumbukumbu za kujitambua kuwa yeye ni nani na anatokea wapi, na ndio maana chifu nilishindwa kuja kukupa taarifa.
Lakini bado anaonekana kama anatokea kwenye jamii ya kigeni, kwa wale watu ambao wanavunjaga mila na desturi zetu. Hivyo basi nitamshikilia mpaka pale atakapokuwa sawa na kujitambua yeye ni nani.
Tafadhali chifu, naomba ungenipa muda wa kukamilisha vitu ambavyo nimeshaanza kumfanyia tangia hapo awali. Naamini atakuwa sawa tu na tutajua kila kitu ambacho kinamhusu yeye.
Sasa ninakupa wiki moja uwe umeshapata majibu yote kuhusiana na huyo mtu, la sivyo nitachukua maamuzi mengine.
Huyu ni nani?
Martha, tafadhali nakuomba pembeni mara moja. Kuna kazi nataka kukupa.
Kwani hauwezi kuniambia papa hiyo kazi? Maana hapa tulikuwa tunajisomea. Au kama ikiwezekana unaweza kumpa mtu mwingine.
Hakuna mwingine wa kumpa. Nahitaji haraka sana uje nje ofisi yangu tuongee.
Sina hamu.
Tabasamu halipo.
Wewe mbona umemjibu hivyo mwalimu? Uogope?
Sema na mimi.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu yangu.
Seven Kisses.
Mabusu saba, mabusu saba.
Seven Kisses.
Nakuja. Mbaya hiyo. I say, hii mbaya sana. Hivi wewe umetumwa au? Mbona unapenda kuniharibia siku eh? Oya, naomba uondoke kabla sijakuokotea maandazi ya Mungu kwa kupiga nayo. We kibigi, mbona unapenda kujamulia mambo?
Mimi nadhani ungenisikiliza kwanza, maana nimekuja hapa kwa jambo lingine na taarifa za ujio wangu wanazo humo ndani.
Wanazo? Kama nani ambaye anazo?
Chibu.
Una uhakika unachokinena? Kama una sema kweli.
Nina uhakika na ndio maana nimekuja hapa.
Bosi mtoto, kuna mtu hapa nje amesema na miadi na wewe, sijui ni kweli?
Anaitwa nani?
Eti wewe mnyama uzembe, unaitwa nani?
Naitwa Abi.
Abi? Abigaili Manumanu au? Mbona una jina la kike eh? Oya, hebu taja jina lako kabla sijafunga geti mimi hapa.
Jina langu ni hilo hilo Abi, au jina lingine Abi Batazari.
Yeah, Jesus! Mbaya hiyo. Batazari tena? Ndio maana kila nikikuangalia we baba sura yako inafanana na yule mzee. Batazari alifika hadi Bongo. Kweli yule baba sio mwema. Hii mbaya sana. Tajiri amesema anaitwa Abi.
Namfahamu huyo. Mruhusu aingie.
Oya, umeruhusiwa. Haya, ingia. Pita hapo. Yaani ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kumbe Batazari na mtoto mpaka Bongo. Hii ni hatari sana. Uzao wa yule baba ni hatari sana. Kila nikiangalia kale katoto kalivyokuwa kanapambana na lile lijimama, kuambiwa yule mtoto ni wa Batazari, nilikubali. Kama na huyu ni mtoto wa Batazari, basi humu ndani wanatakiwa wawe makini. Alafu sijui nikamlinde bosi Chibu, na yule atakuwa na mafuta kweli yule. Bosi Chibu.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu yangu.
Hivi Martha, ni kweli kabisa umeamua ulichokifanya? Nimeamua kabisa kukaa mbali na mimi?
Kwa hicho ndicho nitia hapa au kuna kingine?
Kwa hiyo hicho naona sio muhimu kabisa nilichokiongea hapa Martha. Yaani Martha, kiukweli nimeshindwa kabisa kukaza na siwezi kabisa kukaa mbali na wewe. Nakuomba rudi nyumbani.
Mimi nimeweza Daniel. Na siwezi tena kurudi nyumbani kwako. Kwa hiyo inabidi uzoee.
Tafadhali sana Martha, naomba unielewe. Yaani nakupenda mwenzio na kukaa mbali na wewe ndio siwezi kabisa kiukweli yani.
Utaweza tu.
Kwa heri. Niache. Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo nikiona tena unaniita kwa ajili ya kuniambia upumbavu wako, utaniona mbaya. Na popote utakaponiona katika mazingira haya ya shule, ole wako uniite. Kwa heri.
Maisha hayazeki, kuna kupanda na kushuka, sina hamu.
Tabasamu halipo nikikutazama usoni.
Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi. Sema na mimi.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu yangu.
Seven Kisses.
Mabusu saba, mabusu saba.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu yangu.
Seven Kisses. Mabusu saba.
Niliapo machozi ya huzuni na furaha, uwe upande wangu, nipigapo hatua za maisha, uwe upande wangu, tupeane hadi mbele za Mungu, hatutotengana. Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi. Sema na mimi.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu ya ngoma.
Seven Kisses.
Mabusu saba, mabusu saba.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu ya ngoma.
Seven Kisses. Mabusu saba. Mabusu saba.